Nataka kanifukuza.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi, nina imani kabisa kwamba Mungu wetu atafanya jambo. Mwanaume umpende sana mkeo, lakini uishi naye kwa akili. Roho yangu inaumia sana. Hebu naomba tusimame tuombe Mungu. Nina imani kabisa Mungu atafanya jambo. Hebu tusimame. Hebu tusimame. Hebu tushikane mikono. Tusimame kwa hapa hivi. Okay. Sasa kabla ya kuomba tunahitaji kuimba wimbo mmoja ili kumfanya Roho Mtakatifu apate kushuka mahali hapa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama we, oh, hakuna Mungu kama we, oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Sasa tutaingia kwenye maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu mweza wa yote, Roho Mtakatifu na Mungu wetu, tazama Bwana, tukiwa tena mbele zako Baba, wewe uliyesema ya kwamba mali popote mtakapokuwa niteni nami nitawaitikia. Ndio maana Roho Mtakatifu tunakuja tena mbele zako kama ilivyoandikwa kwenye Biblia, kile kitabu cha Mwanzo sura 3 mstari wa 15. Baba, ulipomuuliza mwanamke Hawa, ukamuuliza ya kwamba kwa nini umekula tunda, akasema ya kwamba nyoka amenidanganya. Roho Mtakatifu ulipoongea na nyoka ukamwambia kwamba tazama kwa kitendo ulichokifanya, tazama ninaweka uadui kati yako wewe nyoka na huyu mwanamke. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako utamponda kisigino. Roho Mtakatifu na Mungu wetu, ninaomba kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, ninaenda kinyume na roho zote za wachawi, waganga, mapepo, kila nguvu zote za giza zilizosimama kwa ajili ya kutaka kuharibu ndoa ya mwanangu. From today I declare in the name of Jesus, ninavunja kila madhabahu ya kuzimu, haitaona ndoa ya mwanangu, haitamwona mwanangu, kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti hai. Roho Mtakatifu, tazama tukiwa mbele zako Bwana, na mume wake Baba ninamwombea popote alipo, ninaachilia malaika wa moto wapate kushuka Bwana, waanze kuharibu nguvu za giza zilizokaa ndani yake, ambazo zinazotaka kuingia kwenye dhambi, kwenye mambo ambayo Mungu hayataki. Roho Mtakatifu, naachilia malaika, maana unasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 4 ukasema, tazama nitafanya malaika wangu kwa upepo na watumishi wangu nitawafanya kuwa moto. Nami Bwana Yesu nipo mbele zako, nahitaji Bwana ukanifanye kuwa moto. Ninaachilia malaika wa moto sasa waanze kutembea, wakavunja kila madhabahu, madhabahu ya kichawi, ya waganga, wasoma nyota, wapiga ramli, Jehova, miskule na majini. Roho Mtakatifu nateketeza vyote, na hiyo ndoa Bwana nairudisha tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu imekuwa. Asante Jehova kwa sababu umenisikia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Nasema asante kwa kuwa Bwana umenisikia, katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Amen. Barikiwe. Barikiwe mwanangu, usilie, mume wako atarudi. Okay? Mungu tunayemwabudu lazima atafanya jambo.
Haya ifi yangu za hapa.
Nashukuru Mungu, sijui utokako.
Salama tu kipenzi changu. Vipi wanangu wanaendeleaje?
Wapo wametulia humu ndani, ni wazima wa afya. Sijui ulikotoka uko kwema, lakini
Mguu huu unauona nimekuja kwako ifi yangu.
haya, mimi huyu karibu ndugu yangu.
Wewe ndio ifi yangu. Wewe ndio mke wa kakaangu halali. Na mimi nimekuja hapa nina shida zangu. Shida zangu nataka uniombee msamaha kwa kakaangu.
Okay, nimekuelewa ndugu yangu. Nitajitahidi, nitaongea naye.
Kakaangu amechukia sana. Yaani hawa watoto ifi yangu watatuvunjia udugu.
Pole ndugu yangu,
Hivi kweli mimi na kakaangu tusizikane jamani? Kweli? Eh?
hiyo inakuwa uongo kiukweli. Yani mpaka hapo umefanya kitu cha maana sana ifi yangu. Mimi nitajitahidi, nitakaa naye chini, tutaongea na imani kwamba yataisha. Yaani hilo mimi niseme limeisha ndugu yangu. Kuwa na amani, maana ndo watoto wetu. Mtoto akinyea mkono kuukata ni ngumu.
Ah, ifi yangu mimi ndio maana nakupendaga kwa kweli.
Wewe tena
Hey. Maana ningekaa ndani peke yangu singekuta nimekauka.
mwenzangu, wewe acha tu watoto wetu hawa ndo vizazi vyetu vya siku hizi.
Mimi nashukuru ifi yangu. Tena hapo unavyoona tena si mkaaji.
Wewe tena hata maji ya kunywa.
Wanangu nisalimie, si wamelala, si wamefanyaje? Nisalimie, mimi tena sio mkaaji.
Hao wamejilaza, msinajua tena hao nao hawachelewagi.
Ah, sio mkaaji ifi yangu.
Sawa ndugu yangu, zimefika, usijali.
Salamu zangu naomba unifikishie. Yaani ndugu yangu mimi nikicheka naye kama zamani vile, tunaenda wote mara huku, tunakutana kanisani, tunakutana kwenye maombi, tunakutana wapi na shangwe zote.
Hilo limeisha ndugu yangu,
Nitamshukuru Mungu mimi. Yaani maanake sina amani.
limeisha. Yaani wewe pigia mstari, limeisha. Haya, nashukuru Mungu kama ndo itakuwa hivyo.
Naenda msalimie kaka yangu, ujumbe wangu nifikishie.
Zimemfikia ndugu yangu, karibu tena.
Ah, haya wifi yangu.
Haya wifi yangu, karibu kipenzi changu.
Mama huyo.
Oh, baba huyo.
Vipi?
Haya, karibu.
Asante mama yangu, hapa tena.
Salama, mbona kinyonge leo kulikoni?
Kawaida tu mama, changamoto tena, tunajua tena.
Yule kijana wangu nimemtuma sasa, nimeona na mimi sina kazi. Ndio nikaona bora ni pite pite huko kwenye maua.
Sawa sawa.
Ananyauka mwanangu ya maua, sijui kwa nini jua.
Hata mimi naona hata nyumba pia nayo imebadilika. Inapendeza na shine.
Ah, wewe acha tu mwanangu. Ndio hivyo.
Sasa mama, mimi kuna vitu vinanitatiza kiukweli. Tena vinaniumiza akili sana.
Kwa nini mwanangu?
Mama, maisha yangu sasa yamekuwa ni magumu mno. Nashindwa hata kujua kufikiria nifanyeje.
Baba, kila siku mwanangu nakuhusia kwamba maisha wote ndo hivyo hivyo, sio wewe tu peke yako. Hivi unasahau mwanangu kama maisha kuna kupanda na kushuka?
Mimi wakota usiku na buruzwa usiku kweli? Mimi naburuzwa usiku kweli mama?
Naburuzwa
Naburuzwa usiku mama kweli kabisa. Mpaka naamka nakaa kitandani nafikiria hizi ndoto kwa nini zinanijia mimi? Maisha yenyewe ni magumu. Bado tena naota ndoto ya ajabu. Nafanyeje mamangu?
mwanangu, hakuna siku umekuja hapa wewe ukaja na furaha. Kila unavyokuja hapa mimi ni kumtia jakala roho tu. Eh? Kuota ndoto mwanadamu ni kawaida mwanangu.
Mama,
Ndoto zipi ambazo wewe labda zinakushtua mpaka umeona leo bora niende kwa mamangu? Aya, niambie ndoto zipi hizo?
ina maana hujaelewa maana yake hapo? Kuburuza usiku ni haki. Mimi naburuza usiku, usiku wa manane naburuzwa.
Hapo sasa naona kama kichwa kinaenda kupata moto. Unaburuza mwanangu.
Mama, mimi nafikiria mpaka nashindwa niamue lipi. Ndio maana nikasema ngoja niende kwa mama, huenda ana chochote au ana mawazo anaweza kanishauri.
Sasa hebu nisikilize kitu.